I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me in all my days.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuweza kukutana mahali hapa siku ya leo. Najua ni kwa neema yake tu, lakini kipekee zaidi natambua uwepo wa kijana mwenzetu ndugu Emmanuel Hondi ambaye ndiye ametukutanisha hapa siku ya leo. Lakini pia nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa heshima vijana wa wilaya Babati mjini, vijana wa mkoa wa Manyara kwa kumwamini kijana mwenzetu ndugu Emmanuel Hondi na kumpa fursa ya kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Ndugu vijana, ile nafasi sio ndogo, ile fursa ni kubwa. Kuaminiwa kwa Ima maana yake kwamba mama anatutazama vijana wa mkoa wa Manyara.
Hakika niwashukuruni sana kwa upendo wenu, kwa maombi yenu juu yangu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana sana sana. Nawapenda ndugu zangu na Babati. Ndugu zangu na Babati, serikali yetu inafanya kazi kubwa sana. Nimepata nafasi ya kutembelea kuona kazi kubwa ambayo serikali inafanya katika wilaya mbalimbali za Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kusimama kifua mbele kuiombea serikali yetu, kumwombea Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa sana kwa maombi yenu, kwa ushirikiano wenu. Hakika tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Lakini serikali hiyo ambayo imepewa dhamana na chama chetu cha Mapinduzi ikitekeleza ilani ya 2020 2025, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Cha kwanza kilichonifurahisha ni umoja wa vijana mliopo. Kwa kweli Babati mna umoja. Yawezekana nikawa na roho mbaya sana, lakini kwenye hili naombeni nikiri kusema kwamba Babati mjini mna umoja. Lakini si umoja pekee, lakini juhudi na ubunifu mlionao pia ni sehemu kubwa ya mafanikio ya jumuiya yetu ya vijana. Hawa ndugu zetu walioko hapa, ndugu yangu Ima na Mage, nyinyi mlikuwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa wilaya, mkashindana, mkakanyagana, hatimaye mkampata mtu mmoja. Lakini leo mmetupa picha halisi ya ubinadamu. Huu ndio ubinadamu tunaoutamani sana.